Shikilia chombo.
Yes, chombo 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 kwa hewa. Wanasema chombo kwa hewa.
Hongera, labda unaweza ukashare ni muda gani mmekaa kwenye uchumba?
Ah, sisi tuna miaka kama mingapi? 10. Sasa ni 10.
Kwa nini mmekaa muda mrefu hivyo bila kumuoa?
Nafikiri mapenzi yalitawala sana. Unajua mapenzi yalitawala sana. Sisi hatukuwa na haraka, tulikuwa tunajua tutakuja kuoana siku yoyote, na ndio maana utaona tumekaa muda mrefu sana, tumepata watoto wawili, nimemvisha pete ya uchumba 2016, 2016. Sikuwa na haraka, tutaka tujipange, tufanye kitu kizuri cha uwezo wetu. Nafikiri leo Mungu ndo alipanga.
Okay.
Yes.
Labda nini la kumwambia mke wako ambaye sasa rasmi?
Watu wamekuwa wakimsikia sana Mama Lolo kwenye mitandao, Amaris Mufa. Mama Lolo ni mwanamke mmoja wa ajabu sana. Nimeshasemwa sana kuhusu mwanamke, ameshasemwa sana kuhusu mimi. Kikubwa ambacho naweza kusema, mapenzi yakitawala hamnaga chochote. Nampenda sana Amaris Mufa, nampenda sana Mama Lolo na nitaendelea kumpenda miaka yote mpaka kifo kitutenganishe.
Okay.
Yaani mpaka kifo kitutenganishe, sio mtandao, kifo kitutenganishe.
Hapo.
Msechu, kuna tabia ya wengi wanasema kwamba mnaweza mkakata miaka 7 kwenye ndoa, lakini mshafunga ndoa tu mnaachana. Unaweza kuambia nini Watanzania kwenye hili?
Nafikiri hiyo itakuwa ni kwa watu wengine, sio kwa Peter Msechu na Amaris Mufa. Sisi ni milele, tutaachanishwa na kaburi.
Okay.
Yes.
Na hapo ni mtarajiwa mtoto mwingine?
Hapana, hapana, bado bado bado, hiyo mapema sasa hivi ni ndoa kwanza.
Okay.
Mtoto mwingine anakuja soon tu.
Na mna watoto wangapi kwa miaka 10?
Tuna watoto wawili, wa kwanza anaitwa Lauren Msechu Lolo, wa pili anaitwa Levini Msechu Peter.
Wengine wanadai hujampa taarifa Baba Levo. Vipi?
Kwenye shughuli yangu ya leo, kwa hiyo hakupaswa kuja kanisani, yule atakuja ukumbini, kuna kitu atafanya kimoja kizuri sana. Watu wasubiri leo.
Hatujaona wasanii wengine wengi kwa sababu watu wanategemea harusi kama superstar, wasanii wenzio wawepo.
Mimi nafikiria wasanii wengi wamealikwa, labda tutaona ukumbini, lakini kwa kanisani tulifikiria iwe kifamilia zaidi na watu wa karibu sana. Yes.
Sawa, basi tutakie kila la heri.
Asante sana.
Labda la mwisho kwa mashabiki zako ama kwa vijana marafiki ambao hawajaoa mpaka sasa hivi na wale waliooa, nini unawaambia?
Wavute subira tu kwa sababu ndoa hailazimishwi. Yaani sio kwamba eti ukikaa miaka 10 utapata lazima ufunge ndoa. No, wavute subira, Mwenyezi Mungu anashusha neema zake. Yaani mimi nimejikuta lazima nifunge ndoa leo ni kwa sababu Mwenyezi Mungu alitaka.
Okay, bibi harusi unachomwambia nini mume wako sasa rasmi?
Nampenda sana.
Ndio.
Unajisikiaje siku ya leo?
Najisikia vizuri sana.
Okay. Yeye ni maarufu na wewe si mtu maarufu. Kwanza unajishughulisha na nini labda ungependa kutuambia?
Mfanya biashara.
Mfanya biashara. Mume wako kuwa kwenye maisha ya mitandao ya media, kuna changamoto umeipitia ndani ya miaka 10 ambayo hutoisahau, lakini leo unamshukuru Mungu yametimia.
Naweza kasema hakuna changamoto yoyote kwa sababu Peter ni mtu fulani, ni msanii lakini anajielewa. Huwezi kumkuta na skendo hii, leo katoka kwenye gazeti hii, leo kapostiwa labda na mtu fulani kafanya hivi, hapana. Kwa hiyo najivunia hicho. Sijawahi kupata chochote ambacho kimewahi kunisumbua yani kwa Peter kwa sababu ya usanii wake.
Umekuwa ukifuatilia wasanii wengine?
Sio mfuatiliaji sana.
Sawa.
Kitu ambacho labda kimewahi kukukatisha tamaa kwenye mahusiano yenu ni kipi ambacho unasema kweli hapa nilitaka nianguke kidogo?
Hapana, hamna chochote.
Asanteni sana jamani.
Haya.
Tukutane ukumbini.